Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa ni siku ya pili ya msafara wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services unaolenga kusambaza furaha wa msimu huu wa Krismasi pamoja na kusherehekea miaka 24 tangu kampuni hiyo kuanza kutoa huduma humu nchini. Msafara huo leo unazuru maeneo ya Kapkatet, Litein, Ngoina, Kabianga, Sosiot, Kapsoit na kukamilikia mjini Kericho. Wakenya wanazidi kujishindia zawadi mbalimbali kwenye msafara huo. Tuungane naye Willy Lusige mubashara kwa mengi zaidi. Willy.
Za kusherehekea miaka 24 tangu kampuni ya Safaricom ilipoanza kutoa huduma zake nchini. Nakumbuka ni safari iliyoanza tarehe 23 mwezi Oktoba mwaka 2000. Kwa hivyo wameweza kutamatisha miaka 24 na wanaposherehekea Krismasi wakaamua kusambaza furaha kwa kuzuru maeneo mbalimbali. Juma la kwanza ikiwa ni ziara ya kuweza kuzuru bonde la Ufa. Jana tulikuwa Narok, tukaelekea upande wa maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la Kapsait, tukaelekea maeneo kama ya Longisa, tukaelekea maeneo mengine hadi Bomet, na mwisho wa siku tukakamilisha hiyo safari katika eneo la Kaplong. Kwa hivyo leo hii tumeanzia hapa katika mji wa Kapkatet ambapo watu wameweza kufika kwa wingi, wameweza kujishindia zawadi tofauti tofauti, lakini tunataka kuzungumza na wafadhili ambao ni Safaricom waweze kutufahamisha labda leo hii mnapofika hapa mnawafahamisha wakazi wa hapa kuhusu nini na labda ni kitu gani ambacho mnawaletea kama taarifa mpya.
Yes, naam, asante sana kwa muda hii. Mimi kwa majina ninaitwa Aaron Ngetich, ninafanya kazi na kampuni ya Safaricom na hivi leo tumekuja katika eneo la Kapkatet ili tutoe shukrani zetu na tusambaze furaha kwa wateja wetu ambao wameweza kutupatia nafasi kuwahudumia kwa miaka 24 zilizopita. So tumekuja hapa kuwajulisha kwamba bado tuko na wao na tunashukuru sana kwa kutupatia hiyo muda ili tuweze kuwahudumia.
Labda kumekuwa na changamoto za kukosa kuwepo na network kama mtandao katika maeneo mengi. Nyinyi kama kampuni mnasuluhisha changamoto hiyo kwa njia gani?
Naam, so, asante sana kwa swali hilo. So kwa hizo miaka 24 ambazo tumeweza kuwahudumia, tumekuwa na changamoto kadhaa na tumeweza kuwasaidia. Kama customers wanapoongezeka, unapata coverage inakuwa inalemewa, lakini tunaweza kuwaongezea hiyo coverage kwa kuongeza sites zingine mpya na pia tukiongeza capacity ya transmission equipment kama fiber and new sites. Hizo ndio baadhi ya maneno ambayo tunafanya ili kufanya wawe na experience mzuri. Yes.
Kwa hivyo sasa network iko sawa.
Yes, hapa Kapkatet tumeweza kuwajengea boosters mpya kama sehemu ya Tokomin Kapkatet tuko na site mpya hapo tumejenga. Sehemu inaitwa pia ya Kwai nyuma ya Kapkatet Stadium. Tuko na site tumejenga hapo ili kufanya mawasiliano yao yawe mazuri zaidi. Pia sehemu ya Kaminjeiwet ambayo inahudumia wateja wetu wale wako kwa Bureti TTI, tumeweka site nyingine mpya hapo. Alafu pia ukiona nyaya zinapita hapa ni fiber zetu ambazo zina improve on capacity ya our site zile ziko hapa ili wateja wetu wapate huduma bora zaidi. Asante.
Na tukimalizia, kuna wakati mwingine labda nimekwenda mahali weekendi na marafiki, tumekula kuku kule kwetu Khwisero, unajaribu kulipa pesa pay bill ama nini, pesa haziendi, huwa ni shida ya network, unashikwa mashati, unaambiwa uchonge viazi.
Tunakubaliana kwamba kuna changamoto kama hizo, lakini iwapo zinakuja kwa kiwango kidogo sana. Lakini katika hali kama hiyo pia tuko na application ambayo tumeweka kwenye Play Store inaitwa Mtandao. Hiyo application inaleta huduma kwa mteja. So iwapo uko na simu ya smartphone unaweza download hiyo application inaitwa Mtandao, utaangalia signal strength, unaweza kulaunch complaint hapo kama uko na shida ya network, utaweza kupata jibu, alafu pia tunashughulikia mambo ya network ikuwe bora zaidi.
Tukitoka hapa tunaelekea wapi?
Tukitoka hapa tunaelekea Litein kusambaza furaha kwa wateja wetu, alafu tukishatoka Litein tunaenda mpaka Kericho. After Kericho tunaenda sehemu ya Kapsoit all the way to Eldoret mpaka tutamalizia shughuli hii yote pale Nakuru.
Kongoi kabisa. Labda kwa lugha ya mama, sekunde 30, watu wa hapa wakuje.
Kelenjini biikab Kapkatet kobwa Kapkatet nyonkoker boiboiyet nekitinye ko Safaricom en kenyisiek 24 chekikekoi kasit.
Ak kelelen kongoi kabisa ak kelelen Merry Christmas ak kenyit nelel nebo 2025 nekararan.
Kongoi kabisa. Haya, naona bingwa hapa amejishindia simu kwa sababu ni msimu wa Krismasi, watu wanajishindia vitu tofauti. Jina na ni simu gani?
Kwa majina naitwa Joab Kiptoo, natoka hapa Kapkatet na nimeweza kujishindia simu leo.
Iko wapi simu yenyewe?
Hiyo simu nao niko hapa, niko nayo hapa kwa sababu
Ulikuwa na mulika mwizi
nilikuwa namulika mwizi alafu
ndogo sana, tuonyeshe ina.
ndogo sana, alafu sasa nimeweza kujishindia simu ya smartphone kutoka kwa Safaricom Sambaza Furaha.
Aha.
Sasa wametutembelea leo huku Kapkatet, wakatupea, wakatusambazia furaha, ndio sasa tuko na furaha hadi sasa nimejishindia simu. So nashukuru sana Safaricom, waendelee tu kusambaza furaha. Tuko na furaha sana kutoka Kapkatet.
Asante sana. Kama alivyosema huyo bingwa ambaye amejishindia simu kwamba ni msimu wa kuweza kusambaza furaha, msimu wa Krismasi, kampuni ya Safaricom kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media ikiweza kusambaza furaha Krismasi, kuanulia mashabiki vyakula, zawadi tofauti tofauti kama mbuzi, na mwisho wa siku wengine wakienda nyumbani kwa furaha za simu mpya. Kwa hivyo kwa sasa ni hayo tu, lakini tutakapofika vituo vingine tutakuwa tunawapasha haya yote mbashara.
Willy Lusige akiripoti kutoka Kapkatet. Bila shaka tutaandamana.